Sana ndugu yangu Michael Johnson Nguli, na kwa kipekee kabisa ningeomba niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mmeungana na sisi kwenye mkutano huu hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha sasa mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi mubashara. Asubuhi hii kwenye presi hii kubwa ya kihistoria tuna mambo matano ya kuwaeleza. Mambo makubwa matano ya kuwaeleza. Jambo la kwanza la msingi ni kuhusu tiketi ambazo zimetolewa na zimekuwa zikiendelea kutolewa na viongozi wa serikali, makampuni, mataasisi na wadau mbalimbali kwa ajili ya Watanzania kupata nafasi ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF Young Africans tutapocheza na USM kutoka Algeria. Niwakumbushe mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni. Sasa hapa nimeongozana na mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu yangu Haji Mfikiwa, na wa kipekee kabisa yeye tumempa kijiti cha kutuelezea na kutupa utaratibu rasmi uongozi wa Young Africans kuhusu tiketi hizi ambazo zimetolewa na viongozi na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanakwenda Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ndugu yangu Haji, karibu, uwanja ni wa kwako. Naamini Watanzania wametulia saa hizi wanakusikiliza, wapate kujua utaratibu ulivyo na wawe tayari kwa ajili ya mchezo huu wa fainali siku ya Jumapili. Karibu. Hii usishike kaka.
Asante msemaji wetu. Karibuni mabibi na mabwana katika mkutano wetu huu wa wanahabari. Kwanza niwashukuru kwa kuendelea kutupa support kila mara ambapo tunawahitaji kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na Watanzania na Wanayanga popote pale walipo. Kama alivyosema afisa habari wetu, tuna mambo kadha wa kadha ya kueleza hapa, lakini tukianza na jambo kwa wakati huu ni muhimu na mahususi kuhusiana na mchakato au zoezi zima la tickets ambazo kuanzia serikali na wadau mbalimbali wamezitoa kwa ajili ya mashabiki kuja uwanjani siku hiyo. Kwanza tuwashukuru wote, tukianza na shukrani za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha na kufungua njia ambapo alitoa tiketi 5,000 na wadau wengine wakajitokeza kumuunga mkono. Lakini kadri tunavyozidi kuzipokea tiketi hizi na ahadi hizi, kumekuwa na watu wengi wakiuliza, wakifuatilia, kutaka kujua utaratibu ukoje. Nikiri kusema kwamba hii ni mara ya kwanza kupokea tiketi nyingi namna hii. Huko siku za nyuma tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali wakinunua tiketi aidha kwa matukio maalum au kwenda kwa makundi maalum. Tumefanya hivyo wakati wa mechi zilizopita zilizotangulia, lakini zilikuwa zinakwenda aidha kwa watu ambao walijitolea kuchangia damu au wakati huo tulifanya kwa ajili ya kuungana na siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tulikuwa na tiketi chache na kwenye makundi maalum, lakini wakati huu mwitikio umekuwa ni mkubwa, tiketi zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo wadau ambao wanapaswa au makundi ambao wanapaswa kupata tiketi hizi pia yamekuwa ni mengi. Nichukue fursa hii hasa hususan kuzungumzia mashabiki wetu, wanachama wetu ambao wapo katika matawi mbalimbali nchi nzima. Wamekuwa wakitupigia simu kutuuliza sisi kama viongozi ni utaratibu gani ambao tumeuweka au tutakuja na utaratibu gani wa kuweza kupata hizi tiketi. Kama tunavyojua, klabu ya Yanga ina matawi nchi nzima.
Sio Dar es Salaam peke yake, na matawi nchi nzima. Kwa hiyo tunapozungumzia matawi tunazungumzia wanachama ambao wako nchi nzima, na tunafahamu kabisa kwamba watu wengi watajitokeza kuja kwenye mchezo huu, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, karibia mikoa mingi kama sio yote kwenye matawi, kupitia matawi yao wamejiorganize na wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapozungumzia utaratibu wa kudistribute au kugawa tiketi hizi, hatujikiti tu kwa watu wa Dar es Salaam peke yake. Tunajaribu kuangalia utaratibu ambao utawanufaisha wapenzi, washabiki, wanachama wote ambao watapata fursa ya kuja kwenye mechi siku hiyo. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa, kwanza nianze na kuelezea so far mpaka sasa hivi tumeshapokea tiketi kiasi gani ambazo, kwa sababu taarifa hizi zimetolewa katika vyombo vya habari na sio katika mpango wa siri. Kwa hiyo ulikuwa wazi, watu wameweza kufuatilia, lakini taarifa rasmi ni zile ambazo klabu ita communicate. Mtu yote anaweza akasikia taarifa na akaitafsiri vile ambavyo ufahamu wake umemwelekeza kutafsiri, lakini sisi kama management au uongozi tuna wajibu wa kueleza kinagaubaga hali halisi iko vipi. Mpaka sasa hivi tumepokea tiketi kutoka katika makundi yafuatayo, tukianza kama nilivyosema na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyotangaza, lakini benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya NBC na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hali kwa makundi yale maksusi au maalum, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wengine hawakupata fursa ya kutangaza wao wenyewe au kufanya mikutano na wanahabari na kutangaza, lakini wametufikia sisi kama management na wakasema kwamba watatoa tiketi hizo na wameshazitoa. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Kuna wale ambao wametangaza lakini bado hawajatoa, tunaamini kwamba watatimiza ahadi zao. Lakini kuna wale ambao wametangaza na wameshatoa na sisi tumeshapokea. Kwa mpaka sasa hivi tumeshapokea jumla ya tiketi 18,213. Tiketi 18,213 kutoka kwa wadau hao ambao nimewataja. Wengine mnaweza mkajiuliza mbona sijasema kuhusu BMT na wizara. Ni kweli walitangaza na tunaendelea kuwasiliana nao vizuri. Mchakato wao utakapokamilika na sisi tutakuja mbele na kusema kwamba tumeshazipokea. Lakini ili kuweka record sawa sawa, kwa sababu kumekuwa na habari na kama nilivyosema awali, nyingine sio rasmi, namna ambavyo watu wanajumlisha wenyewe huko kwenye mitandao na kusema mpaka sasa hivi almost labda tiketi za mzunguko zimeshajaa. Sisi wajibu wetu ni kuwasilisha kile ambacho ni halisia. Narudia tena, mpaka sasa hivi kwa makundi haya ambayo nimeshayataja, mpaka sasa tunavyozungumza tumeshapokea tiketi 18,213. Na hapa labda nikumbushe jambo lingine kwamba wote tunafahamu, hasa watu ambao tunakwenda viwanjani mara kwa mara, ili upate tiketi unahitaji uwe na kadi ya N-card. Kwa mtu wa kawaida ambaye anaamka asubuhi anasema anataka kwenda uwanjani, ili anunue tiketi lazima awe na ile kadi ya N-card ambayo tiketi itawekwa ndani yake, tiketi electronic. Kwa hiyo tunaposema kiingilio cha chini shilingi 5,000, ina maana wewe mtu lazima ujiandae kuwa na kiwango cha chini kabisa cha shilingi 6,000. Maana utanunua kadi ile shilingi 1,000, then utatoa 5,000 ili wakuwekee tiketi kwenye ile kadi.